Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni haki yako kufahamishwa dunia inaendaje, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na matukio yote ambayo huwa yanakujia sambamba kabisa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi subscribe, kisha tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Na leo tupo katika ulimwengu wa entertainment zaidi. Kama tunavyofahamu, kama ilivyo ada, mfalme wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, namaanisha Konde Boy Jeshi himself Harmonize, ameachia video ya wimbo wake wa Mwenyewe leo hii. Mara baada ya kuachia video ya wimbo huo, mambo mengi yameibuka, mapokezi yamekuwa makubwa. Kwenye moja ya video ambayo nimekuwekea hapo awali nilikwambia kwamba ndani ya masaa 6 hiyo nyimbo ilikuwa tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 116,000, na hiyo ni kwa masaa 6 pekee. Sasa miongoni mwa watu ambao wameipokea vizuri nyimbo hiyo, video hiyo, mmoja wapo ni Mwijaku. Nadhani ukitaja jina Mwijaku kidogo unaweza ukawa unashangaa kutokana na uadui ambao ulikuwepo kati ya Harmonize pamoja na bwana Mwijaku. Wamekuwa na utofauti wa muda mrefu kidogo, lakini wa muda mfupi kidogo, kwa sababu ni miezi kadhaa sasa tangu wamezinguana na tangu wamepigana pin. Lakini Mwijaku bwana, kama unavyojua, kumchukia Mwijaku ufanye kazi, na alizungumza wazi kabisa kwamba yeye ni Team Konde Gang, haijalishi amemblock au la, bado ataendelea kuusifia mziki mzuri wa Harmonize. Na leo na kweli kathibitisha alichokuwa amekiahidi tangu zamani. Alichokizungumza Mwijaku ni juu ya wimbo wa Mwenyewe, bonge moja la goma. Of course ni nyimbo nzuri kabisa ambayo nadhani inatakiwa kutizamwa sana na inatakiwa kupewa heshima yake. Sasa naomba nikueleze kila alichokizungumza Mwijaku kuhusiana na wimbo wa Mwenyewe ambao ni wa Harmonize. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza ameshare kipande cha video ya wimbo huo, inaonyesha alikuwa anautizama, alafu akaandika yafuatayo, na nukuu, anasema, I like the story of this video, kwamba napenda hadithi ya video hii. Haijalishi unayopitia, ila pumbavu wewe kwenye creativity utakufa na hiyo sifa yako. Kwa maana hapa anasema haijalishi yale mambo ambayo Harmonize anayapitia kwa kipindi hiki, lakini katika upande wa ubunifu bwana Harmonize atakufa na kipaji chake, kwamba ni sifa kubwa ambayo anayo Harmonize katika ubunifu. Hakuishia hapo, Mwijaku aliendelea, proud of you, japo sijui unayoyapitia, kikubwa usife, Bongo Flava inakuhitaji konyo wewe. Amesema kwamba najivunia wewe, lakini kikubwa zaidi ni kwamba sifahamu unayoyapitia, ila zingatia usife, Bongo Flava bado inakuhitaji sana sana sana, kwamba haijalishi anapitia changamoto gani kwa sasa Harmonize. Najua Mwamba anajaribu tu kulink up na story ambayo inaendelea mtaani saa hizi juu ya kuachana na mpenzi wake, kwa sababu tunafahamu Mwijaku na wambea wenzie hawakosi la kusema. Iko wazi kabisa kwamba ni lazima wawe na lolote la kusema. Sasa ameweka wazi kabisa bwana Mwijaku kwamba asife bwana Harmonize, kwa sababu katika ulimwengu wa ubunifu hakuna yeyote ambaye anaweza akamfikia Harmonize kwa sasa. Of course binafsi nimechukua ile positive message kutoka kwa Mwijaku. Tunafahamu sawa kuna kukoseana na kuna kupishana katika hali ya kawaida. Maisha hayajawahi kunyoka siku zote. Maisha huwa ni kuyumba vile vile. Lakini hiyo haimaanishi kwamba iwe njia ya sisi kuchukiana, iwe njia ya sisi kubeba zile chuki ndani ya mioyo yetu, ifike hatua mpaka tuanze kufanyiana vitu ambavyo havifai. Bwana Mwijaku of course alimkosea Harmonize na wao wanajua wamekoseana nini hasa, na alizungumza kwamba alikuwa anafanya hicho alichokuwa anakifanya, watu wakawa wamemcriticize sana, na bwana Harmonize alisema leave me alone. Alimueleza hivyo Mwijaku kwamba niacheni na sihitaji machawa kabisa. Na akaachia na ngoma kabisa inaitwa Leave Me Alone, enzi hizo wako na Kajala. Na katika interview tofauti tofauti ambazo Mwijaku alizifanya, Aliweka wazi kwamba ni kweli kuna mapungufu mengine ambayo tunaweza tukayaona kwa Harmonize. Ni kweli amemkosea yeye na yeye hawezi kunyamaza, lakini hawezi akaacha mambo ya kijinga yakiendelea alafu na yeye amekaa akitizama. So alithibitisha kabisa kwamba hatonyamaza kamwe, hatoacha mambo kama hayo yaendelee kutokea wakati yeye yungali hai. Aliweka wazi jambo hilo, na leo amethibitisha kile alichokuwa anakisema tangu mwanzo kwamba hatokaa akaacha kushabikia Konde Gang eti kisa amepishana na Harmonize. Alizungumza wazi kwamba sawa, yeye kafanya makosa, lakini mimi ni team Konde Gang, japo unafiki pia nao mwamba, hiyo haifichiki. Alionyesha hisia kabisa kwenye moja ya interview ambayo alifanya, akionyesha anaumia huku akipiga kifua, naumia. Huyo ndo DC wa Instagram bwana Mwijaku, ni kwamba lazima utamzungumzia. By the way, alichokizungumza leo si unafiki. Binafsi naweza nikathibitisha pia Stan Bakora namna ambavyo alivyo play part vizuri kabisa, kaonyesha ukomavu kwenye sanaa, lakini pia kaonyesha ubora namna ambavyo ameivaa ile picha ya ule wimbo, namna ambavyo tuseme amevaa uhusika wa mashairi ambayo yanapatikana katika ile nyimbo ya Mwenyewe ni Haki, kwa hiki alichokizungumza Bwana Mwijaku. Kuhusu swala la ubunifu kwa Harmonize, hili haliko wazi. Tunafahamu, nikirudi nyuma kidogo, Harmonize ameanza kupambana kuwa na studio yake binafsi tangu akiwa WCB. Ni kitu ambacho wasanii wengine walikuwa wafikirii na haikuwa rahisi kwao. Akapambana, lakini pia ni wa kwanza kutoa wazo kwa Bwana Diamond Platnumz kwamba tuna uwezo, tunatumia gharama kubwa sana kwenda kushuti nje na shida tunafuata vifaa, so kwamba tunafuata ujuzi labda wa waongozaji ama directors, ni vifaa. Kwa nini tusiwekeze na kuwa na studio zetu wenyewe ama vifaa vyetu wenyewe, ili baadhi ya nyimbo zetu tukashuti wenyewe, kama ni kwenda labda nje tunafuata kulipia location peke yake. Likapita, ikazaliwa Zoom Production ambayo ilikuwa inamilikiwa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya Harmonize kuondoka, tukaona Zoom imebaki kama Zoom Extra. Kaondoka Director Ken, Zoom imesinyaa, hatuoni ikiendelea kufanya kazi. Lakini trust me, nikikueleza kwamba katika uzalishaji na uanzishaji wa vituo vya matangazo vya Wasafi, kwa maana ya Wasafi TV na Wasafi FM, ubunifu wa Bwana Harmonize katika vituo vyote hivyo ulikuwepo. Yeye mwenyewe alimpa shavu kaka yake, alimwambia wazi kipindi ambacho si kwamba yeye ndo alileta wazo moja kwa moja, hapana, lakini inasemekana yeye pia ana mchango wake mkubwa sana kwa kupush itengenezwe haraka, mpaka baadhi ya vifaa ambavyo anasema yeye alinunua baadhi na alikuwa na mpango wa kuanzisha kituo cha radio kule kwao, ilimlazimu ampatie bro, aseme bro, let us work on it. Kwa nini tusianze na hii? Kama hivi kuna baadhi ya radio stations zinakubania, baadhi ya TV stations zinakubania kupiga ngoma zako, let us start our new stations. Wasafi ikazaliwa. So katika ubunifu na muunga mkono Bwana Mwijaku, umeona hata baadhi ya video zake tofauti tofauti amekuwa akifanya katika ubunifu wa hali ya juu sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, alijisemea Bwana Aristote. Congratulations Cham, congratulations Harmonize for the good video, lakini pia kwa nguvu ya uthubutu na kufanya kitu unachokipenda. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kuacha maoni yako, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu na jamaa popote walipo.